Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ukiambiwa Chibu Dangote ali maarufu kwa jina la Diamond Platnumz usipate shida, tambua tu ya kwamba ni moja kati ya vijana wapenda sifa town, moja kati ya watu ambao wanatambua ni nini ambacho wanahitaji, lakini ni moja ya watu ambao wana uthubutu wa hali ya juu zaidi, kama ambavyo unaweza ukawa unaona tukiwa hapa moja kati ya sehemu za muhimu zaidi kwenye tukio hili la Chibu Dangote, nazungumzia Lake Tanganyika Stadium, na hapa ni maeneo ambapo migebuka inapatikana kwa wingi zaidi katika huu mkoa wa Kigoma. Kile ambacho unakiona hapa mbele yangu, I mean, kile ambacho unakiona wewe ambao unatazama kwa kutumia simu, huu ndio uwanja wenyewe ambao Diamond Platnumz anategemea kuwepo majira fulani hivi hapo baadaye, wakati ambapo atakuwa ana perform. Sasa kubwa zaidi ya vyote ni kwamba unaona pale mbele namna ambavyo mabodyguard wanatoka, namna ambavyo watu wanaujenga uwanja umetengenezwa na kajumba fulani hivi kama ikulu ya sehemu fulani hivi, moja ya vitu ambavyo vinafanya papendeze. Sijawahi kuona, nimeona stage nyingi sana zinapambwa na zinapambika, lakini kwa Tanzania sijawahi kuona. Yaani mpaka nakwambia hawezi ukajuta kuwa shabiki wa Chibu Dangote, basi huu uwanja, hii stage ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakudhihirishia, I mean, vinaweza vikakupa amani zaidi ya kuendelea kujivunia kuwa sehemu ya WCB. Nazungumzia wale ambao ni mashabiki wa WCB. Kwa upande wangu mimi kazi yangu huwaga ni moja tu, kuwasogezea tu update ambazo zinakuwa zinajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ushabiki wa team of course, na imani ya kwamba wote mnafahamu mimi sitakiwi kuwa nao eh. Kazi yangu ni kuwasogezea habari bila mipaka kutokea Tanzania, lakini pia mpaka nje ya mikoa inayopatikana katika nchi ya Tanzania. Right now naomba niwaacheni sasa, mimi niwapeleke tu nyewe wenyewe, mtaniambia kwa njia ya comment mnaonaje hiki ambacho kimefanywa, ubunifu huu vipi? Yani.
E bwana, hiyo ndo balaa. Ukisikia balaa ndo hiyo. Hatujui usiku mambo yatakuwaje, lakini nitawasogezea kila update. Ila tu ambacho ningetamani mtambue ni kwamba ni shigida, yani namna ambavyo Diamond Platnumz anafanya hapa ni shida sana. Sijajua supplies ambazo ametuandalia kwa ajili ya hapo baadaye. Mimi nitakuwa kodo, yani hakuna kulala hata kama ni mkesha mwaka mpya, ili niwasogezee hizi update zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza Tanzania nzima, lakini kutokea kwenye hivi viwanja ambavyo ni viwanja vinavyopatikana hapa mkoa wa Kigoma. So make sure kwamba umetune in, umesubscribe kabisa na umebonyeza alama kikengele, usipitwe na update yoyote ambayo itakuwa imejitokeza. Nitage HAS_BILLION and I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.